Sisi tumeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kufika Lusaunga Sekondari ili tuweze kuwaletea elimu. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa wa Ebola. Nani aniambie kirefu cha Uviko 19?
Uviko 19 ndio ni ugonjwa wa virusi vya corona.
Unaposema chanjo unamaanisha kama kinga.
Mimi nilipokuwa nasikia wanajamii wanasema, kitu cha kwanza walikuwa wanasema kwamba ukichanjwa ile chanjo, kwamba ukiweka chuma mkononi hapa kinaweza kikaganda kinashikilia. Nyingine walikuwa wanasema kwamba mafrimason wametumia hiyo mbinu ili kuja kuwapata watu ili wawe wengi. Kwa hiyo ukichanjwa tu umejiunga Freemason.
Mimi nilichokuwa nasikia ni kwamba ile chanjo imeandikwa for external use only. Wanauliza kwa nini imeandikwa for external use only? Maana yake sisi Afrika ni specimen za kuja kujaribiwa.
Mwaka jana tulikuwa shule ya msingi. Sasa kule shule ya msingi mkuu wa wilaya alikuwa na ziara kuja kutembelea. Sasa alipokuja kutembelea, wanafunzi walikuwa wameambiwa na wazazi wao kwamba chanjo ya corona wakija wanakuja kwa chanjo. Sasa mkuu wa wilaya alipotokezea, si muda ya saa 4 tuko mstarini. Ametokezea tu akafika, wanafunzi wote wakatawanyika na kukimbia.
Wananchi walikuwa wanasema kipindi Magufuli yupo hiyo chanjo ilikuwa haijatokea. Kwa hiyo Samia anataka kuwapata watu kwa urahisi.
Ni kwamba chanjo zote ni salama, hakuna ambayo ina madhara, isipokuwa kinachotokea ni mwili wa mtu mwenyewe. Mwili wako mwenyewe unaweza ukameza Panadol ukavimba uso, mwingine akimeza, kwa tunaita ni reaction of your body. Sawa? Kwa mfano, nani ambaye hana chanjo ya bega? Wote tunazo, si ndio? Ndio. Hakuna chanjo ambayo inaletwa nchini ili kuwaangamiza wananchi, halafu anayeileta atachaguliwa na nani? Watu wote wakifa. Kwa maana hiyo sasa, kama una chanjo unaweza ukaugua, lakini haitakuaffect zaidi, tofauti na yule ambaye